5 million,
Nyumba.
2 bedroom, imeenda. Imeenda.
Yeah.
Swara. Nani ameleta?
Mm.
Na ni uchungu.
Mm.
Na ni uchungu.
Hey.
Na ni uchungu zaidi. 5 million,
Nyumba.
2 bedroom, imeenda. Imeenda.
Eyawa.
Imeenda. Imeenda. Tukiona hivi imeenda. Tukiona. Swara.
Must go.
Nani ameleta?
Gachagua.
Swara. Nani ameleta?
Gachagua.
Gachie.
Swara. Ni nani ameleta?
Gachagua.
Arudi mahali ametoka.
Aimpotiwe.
Gachagua rudi. Gachagua rudi.
Eyawa.
When you away. Tulifunga game zote. Umeingia tu. One day. Usapigwa. Tumetoka na one day ya Gachagua. Sasa hatuko. Hatuko tena. Tumetolewa.
Painful.
Na ni uchungu.
Sana.
Ni uchungu.
Yes.
Mpaka kwa mtoto ni uchungu. Tulijua leo ni 5 million Ruto anatoa na nyumba. Hakuna. Ruto amebaki nayo. Hajapeana. Gachagua. Gachagua. Rudi huko mahali umetoka. Na ningekwambia Rigathi Gachagua, ya jana ilikuwa ni kionjo, na venye hiyo ya jana inafanana na Raila Amolo Odinga ya 1962. 62. I'm sorry. 1992, sorry bana. Pole pole. 1982. Pole. 1982. Nilikuwa nimezaliwa. Nilikuwa.
1 hour.
Nilikuwa. Bwana, nilikuwa 1985 nilikuwa. So ningependa kuambia Rigathi Gachagua, hiyo ni kionjo na itakuwa hivyo saa yote ukitoka. Raila Amolo Odinga amefanyiwa hivyo mpaka leo. Juzi tu tumeingia kwa serikali. Na lazima zoea hizo. Gachagua, hiyo ya jana ni kionjo.
Eyawa.
Ukitoka kama ya jana. Hivyo hivyo tu. Venye Raila Amolo Odinga alikuwa anafanyiwa, si umekubali kubaki position. Na Gachagua ndio umefanya tume lose. Akavaa jezi ya 9. Gachagua amevaa jezi 9.
Eyawa.
Ashindwe.
Swara. Angalia jezi 9 zote. Hata kwa timu yenye chini. Swara.
Swara.
Watu wamekaa chini, wamekaa chini na Kalonzo. Kalonzo na kuheshimu, lakini leo nimeheshimu, nilikuwa nakupiga heshima, lakini heshima zako nimerudisha chini kidogo. Wewe ni muoga zaidi kuliko kila mtu.
Eyawa.
Hata juzi tu hauko unatoka kwa nyumba. Sasa hii Gachagua amekuja. Kwa matako ya Gachagua. Tek tek, ulikuwa wapi? Gachagua hakukuwa. Kalonzo hakukuwa. Hadi sasa hii Kalonzo kama Gachagua yuko, haongei, muoga. Hawezi lala kwa nyumba hata peke yake, lazima alale na umbwa.
Eyawa.
So tumelinda jiji na tumelinda Kenya na tumelinda Ruto mpaka 2032. Sasa hivi tumechana mambo ya ball, tumerudi kwa siasa sasa. So Ruto alikuwa ameweka pesa ya kutosha, alikuwa amepewa Kenya pesa, lakini pesa imerudi. So ningependa kuambia President William Samoei Ruto, oh, najua pesa zilikuwa, mchezaji mmoja inafaa apewe 5 billion, million, 5 million
Plus 2 bedroom.
Plus 2 bedroom. So tunaomba hivi, aweke teams ndogo ndogo. Hizi pesa usikae nayo, tupe.
Namna hiyo.
Ruto 5 million peana.
Hata kuna watoto yatima.
Walete Jacaranda.
Enda Turkana.
Chimbe kisima huko.
Peo. Mvua inyeshe huko kila siku.
Hawa.
Yes.
So hizi pesa zimebaki, tunaomba tu kwa unyenyekevu. William Samoei Ruto, kumbe pesa iko. Pesa iko. Kenya pesa iko. Juu mimi najua tena Kenya wangewin, wangeambiwa wanapewa
10 million.
10 million each. Tena hiyo ingine wangepewa bilioni kila mtu. So tunaomba tu hizo pesa sasa imefika wakati wa Kenya piwa tufanyie.
Mimi naye sipendangi mpira, lakini kenye imefanyikia Kenya leo hiyo venye wamechapwa imeniuma. Unajua mi hadi mambo ya mpira sifuatiliangi, hadi sijui kubet, lakini leo juu napenda nchi yangu ilibidi leo nitafute penye TV iko niende nione hiyo game. Ilikuwa Kenya versus Zambia.
Madagascar.
Ah, Kenya
Yes, Zambia.
Madagascar.
Zambia.
Kenya versus Madagascar. Na tumeona venye game imeisha, lakini kwa hiyo game najua kulikuwa na ukora hapo ndani, kwa sababu ukiangalia venye Kenya ilikuwa inacheza, wanagongwa gongwa kidogo, wanaanguka, mpira inaingia gol, referee anasema sijui nini nini, ati haja kuna sheria zingine hapo, mara goli inakataliwa ovyo ovyo. Najua hiyo story wa Kenya, poleni sana, tujikakamue next time, lakini Kasongo Kaongo, hao watu wamejaribu sana, musiwache waende hivyo. Ulikuwa umewapromise one goal 2.5 million na bedroom kamoja, so jua hiyo pesa, hata kama mtu wapea 2.5 unaweza wapea hata tu ama hiyo 500,000 wasiende nunge, kwa sababu ni mzuri sana ukipromote talanta ya watu. Nataka Kasongo Kaongo ukimalizana na mpira ukuje kwa vijana wenye wako na nyota ya kudance. Hata mimi yeye hawa naweza dance, naweza nengua kiuno sana. Mkuje kwa vijana pia mimi nipate opportunity yangu hapo. Nimechoka kukaa kwa gunia, siku nenda siku rudi, nikichomwa na jua, alafu nikiingia kwa hii maneno ya Gachagua.
Yeye amesema na amefanya tukashindwa.
So Gachagua wewe, nilivenye nilikuwa nasema, Gachagua wewe ni laana kwa wananchi, na ninarudia tena, wewe ni laana na wewe ni insider.
Yeah. Ni laana kubwa sana kwa wananchi.
Umekuja Kenya na mazinga ombwe na mikosi mbaya, umekuja na mazinga ombwe na mazinga panya na hizo takataka zote.
Yes. Yeah.
Unajua kiongozi akikataliwa na wananchi inamaanisha hata ulimwengu mzima inamkataa. Umekuja na mikosi mbaya, vijana wetu wakashindwa ball.
Yes.
Ukiwa US vijana wetu walikuwa wanaendelea wanacheza ball vizuri, one goal 1 million kwa M-Pesa.
Walikuwa na makofi, makofi.
Vijana wanaingia kufanya shopping, wanafanya maendeleo kivyao, lakini sasa umekuja na mikosi mbaya. Mi hiyo game najua kama Gachagua angekuwa US, vijana wetu wangeshinda, lakini juu mkabila amekuja na hiyo ukabila Pro Max yake hapa na hizo mikosi zake mbaya, umeona sasa hivi venye tumeanguka mahali pabaya.
Hapo umesema hapo.
Mfano, ukienda uoe yule mwanamke mwenye anakuanga na mikosi mbaya mbaya, unajua si kila mwanamke ni wa kuoa. Kuna mwanamke unaweza oa maisha yako iharibike. Ulikuwa unaendelea vizuri kuwa single, ukaoa huo maskini na umaskini inaanza kukukujia, unavutwa kazi, unakuwa na mamikosi mbaya mbaya.
Shukran.
So Gachagua pia amekuwa mikosi mbaya hapa Kenya.
Sawa, peana.
So wana football nawatakia mema. Kama kuna game ingine itakuja, mjikaze sana. One goal, 1 million, one term, no term.
Shukran.